Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nimekuwa ninaulizwa maswali sana kuhusiana na hii application ambayo nimewahi kutengeneza video yake kama mwaka mmoja uliopita, inaitwa Let's Study. Na nilisema hii ni notes za kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne na inahusu masomo yote. Lakini changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiuliza ni namna gani ya kuipata hii app. Sawa? Ukiangalia kwenye simu yangu ni hii hapa. Kwa hiyo moja ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza ni jinsi gani waweze kuipata. Lakini cha tofauti ni kwamba, au kitu cha ajabu ni kwamba hii application ipo kwenye hiyo video, na nimeamua kutengeneza hii video tena kuwaonesha namna ya kuipata hii app au hii of course hii ni application ambayo huwezi kuipata Play Store isipokuwa unaipata kwenye Google. Sasa kwanza lazima niweke kwamba hii ina masomo yote. Unaona kuna bookkeeping, kuna history, sawa. Ukiacha history kuna commerce, kuna geography, lakini ina computer, ina civics, ina physics, ina biology, ina Kiswahili, ina English language, ina chemistry, ina basic mathematics, sawa. Haya ni baadhi ya masomo ambayo inayo. Sasa katika masomo haya ambayo ilionayo, kila somo lina notes au lina topic zote kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Unaweza ukaona hesabu hii form 1 ina numbers, ina fractions, ina decimal and percentages, ina approximation, na yani zile topic zote ambazo ziko pale. Na ukiangalia inaonesha namna zote na namna ya solving na kila kitu imeonesha kiko pale. Sasa hii ni same applies kwa masomo mengine kama chemistry, unaweza kuona kuna introduction hizo, form 2 oxygen, hydrogen, water, form 3 hivyo mpaka form 4. Hivyo hivyo kwa masomo kama English na yenyewe ina notes zote. Niliwahi kurecommend before kwamba hii ni nzuri kwa walimu na wanafunzi. Yaani ukiwa na hii app hauna haja hata ya kuandaa summary au unatumia summary zingine kama ziada, lakini 99% ya vitu vimeshakuwa summarized humu katika hii app. Sasa moja ya issue ambayo watu wangu wengi wamekuwa wakistruggle ni namna gani waweze kuipata hii application, namna gani waweze kuidownload. Sasa ninaenda kukuonesha namna ya kuidownload. Hii video nayo iposti, nitaiposti, nitakuonesha sehemu itakapokuwa, lakini naenda kuonesha pia kwenye YouTube. Ukiwa kwenye hiyo, ukikutana na video kama hii, link ya kudownload inakuwa wapi? Sasa utaingia, utaiondoa, utakuja hapa kwenye ukurasa wa YouTube, na ukiwa kwenye ukurasa wa YouTube mara nyingi sijajua wewe unaoga unaifahamu au unaipata kwa kufanyaje. Kwa mfano mimi nikiandika labda hapa notes za bure, sawa. Kwa mfano ukiandika notes za bure namna hii, maana nakumbuka ndio title ambayo niliandika by that time. Ukiandika notes za bure hapo itafunguka ipi hapa? Hii hapa. Unaona niliandika notes za bure, pata notes na summary bure form 1 mpaka form 4, video hii hapa. Sasa unachokifanya kwenye hii video, wewe utachofanya utaiclick. Ukiclick maana yake utakuwa kama unaiview au unaitazama. Nafikiri unaweza kuona hapo. Kwa hiyo by the time unaitazama ndio hii hapa inafunguka. Wewe utachokifanya utaitazama. Sasa unaona hii title ilipo hapa. Hii title kuna ni miaka miwili hii video nimeipost. Kuna neno limeandikwa more hapa. Wewe kwenye hii more ndo na click. Manake unapo click hii ndio namba. Hapa nimeandika habari, hii link hii hapa, link hii hapa. Link inasema download free Let's Study kwa notes za O level form 1 hadi form 4, link hii hapa. Kwa hiyo utaiclick hii link. Ukiclick hii link manake yenyewe inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye, unaona hii hapa. Hii hapa inaonesha unapandisha hapa pap. Unaona hii hapa imeandikwa Let's Study in a new tab, ina MB 77.99. Ukiclick tu inaanza kudownload. Ukija kuangalia unaona hapa starting downloads. Kwa hiyo Nataka nikuoneshe tu kwamba unaweza kuipata hiyo video na niliyo application na ukaanza kuitumia from now onward. Kama utakuwa na swali lolote unaweza ukaniuliza namna ya kuiaccess, na vile vile kwenye video hii nitaweka kwenye description na nitaweka hiyo link tena kwenye comment. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Bye bye.